Imeelezwa kuwa saratani ni moja ya maradhi magumu kutibika na ni maradhi ambayo yanaweza kupelekea kifo. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa huduma za tiba hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Hafiz Sheha Hassan amesema maradhi ya saratani yakiwahiwa mapema yanaweza kutibika. Dr. Hafiz amesema wameamua kuweka kambi ya uchunguzi wa saratani ili kuwachunguza wananchi na kuwatibu watu wenye saratani katika hatua za awali ili kupata matibabu sahihi na kwa wakati.
Ni maradhi magumu sana kuyatibu na ni maradhi ambayo yanawezekana kumpelekea mtu akapata kifo, na mengine mpaka kwa sasa utibikaji wake ni mgumu, lakini utakapoyawahi mapema basi mara nyingi matokeo yake yanakuwa ni mazuri. Sasa ndo maana wizara pamoja na hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na ndugu zetu hawa wa HCG Hospital tukaona tufanye hizi kambi ili kupata watu wenye viashiria vya saratani wakiwa katika steji ya mapema kabisa. Lakini wanapotokea wataalamu wenzetu basi tunawakaribisha kwa mikono miwili, kwa sababu moja, wanasaidia kujenga uwezo kwa wataalamu wetu, lakini vile vile wanatushauri njia ambazo zinatumika kwa nchi ambazo zimeendelea, na kupitia hiyo basi tunashauriana na uongozi wa hospitali pamoja na wizara kujaribu kuzikaribisha hizi huduma ambazo kwetu hazipatikani au huu utaalamu ambao kwetu haupatikani. Nusu ya wale wagonjwa ambao tulitegemea watakuwepo wali ndo ambao wamejitokeza, lakini kwa sababu na leo zoezi linaendelea, tunategemea wengine watakuja. Kwa hiyo tuwashajiishe tu wananchi, zoezi kama hili linapokuja katika hospitali basi wajitokeze kwa wingi, ili kama kuna mtu ambaye tayari ana vile viashiria vya saratani basi aweze kugundulika, kufanyiwa uchunguzi na kufanyiwa vipimo na apate matibabu, kwa sababu saratani nyingi zinatibika utakapoanza kuzitibu katika hatua za mwanzoni kabisa.
Zena Kasi Muhammad ni daktari bingwa wa maradhi ya saratani kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja. Amesema Zanzibar bado tupo nyuma katika matibabu ya saratani, hivyo kupelekea wagonjwa kupata huduma zisizo sahihi.
Unajikuta kwamba bado kwa kwenye matibabu kwa duniani tuko nyuma kwa kwenye matibabu ya saratani. Huo ndio ukweli. Kwa wenzetu kidogo wako mbele na sisi tuko mbele kwa vile ambavyo tulivyovisoma tu kwenye vitabu, lakini sio ambavyo tunavyovifanyia kazi. Kwa hiyo inapelekea kwamba kwa wagonjwa wetu hatuwapi ile huduma inayostahiki. Wanapata huduma lakini sio ambayo inayostahiki kutokana na hali nadhani ya bado hatujafika katika hizo step za wenzetu. Kwa hiyo mimi ni ambayo nilikuwa naona wagonjwa ambao tunao pamoja na daktari. Kuna vipimo vingi ambavyo vinahitajika kwa wagonjwa wetu ambavyo ni vizuri zaidi kwa kuweza kuwagawa katika makundi yale ya maradhi yao kwa kuweza kuwapa matibabu.
Ilham Hassan Helef na Faudhia Idi Hamisi ni miongoni mwa waliojitokeza kufanyiwa uchunguzi. Wamewataka wananchi kujitokeza ili kujua afya zao mapema.
Baada ya kufanya vipimo imegundulika ndo nina uvimbe tu, lakini mambo nisikatike moyo kwa sababu sio saratani kabisa. Ni uvimbe tu na naweza kutibika. Mimi nawaambia tu wasiogope kwa sababu sio kama wakiona tu vitu vyote kama utakuwa ni saratani, kwa sababu wengine kama mimi first nilikuwa najua kama saratani, lakini baada ya kufanya uchunguzi niliambiwa sio saratani, ni uvimbe tu. Kwa naambia wasiogope, waje huku wapime, kwa sababu tunaweza kujua afya zetu kujua zikoje.
Nina wito kwa jamii, kwa yote atakayejigundua na maradhi yoyote sehemu yoyote asiogope. Asiogope, aje ajiangalie, maradhi ni mengi. Asiogope hata kama maradhi gani, aje ajiangalie.
Kambi ya maradhi ya saratani imeandaliwa na Wizara ya Afya ikishirikiana na hospitali ya Mnazi Mmoja pamoja na LCG kutoka Mumbai nchini India.